Nyinyi mko waendawazimu, mko wajinga, mnafanya nini mama huyu? Basi ukiangalia hilo swali huwezi kupata answer. Answer iko kwa maneno ambayo hayaonekani. Ukienda kwa ulimwengu ya maneno hayaonekani, hapo tutapata answer. Mungu ndiye ametuleta hapa, si mama. Ametumia tu mama ili tuweze kufika hapa kuja kusikia ujumbe. Ni Mungu. Bwana asifiwe. Kuna nyumba permanent hapa, hata stima sidhani kama iko hapa, lakini ona vile tumekuja kukaa hapa mpaka tuko kwa tent. Kamvua kamenyesha, tunasema hatuendi, tuko tu hapa. Tunafanya nini hapa kweli? Bwana asifiwe. Tunaona maneno ambayo ni ajabu sana. Wale ambao si wa ulimwengu wanaona maneno Yesu alisema, kuna kitu kinakuja. Watu wa ulimwengu hawawezi kuona, lakini nyinyi mtaona. Kwa hivyo kuna kitu hapa ambacho wengine hawaoni. Wanauliza maswali, wanauliza, na hao walienda kufanya nini? Ati bishop yao alikuja huko, ati ile mama. Oh, wanaenda kufanya nini? Hawawezi kwenda kwa sababu mambo, ukiangalia tu maneno ya kawaida, sisi ni wajinga hapa. Kwa hao sisi ni wajinga, tunakuja hapa tunapigia. Wengine wanasema ati watu wanaua ng'ombe, wanakula chisero, alafu wanapiga kisero, chiti, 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 wanacheza kisero na drum. Mnafikiri tuko wazima hii ng'ombe, ona, tunachinja ng'ombe, tunaweka kisero kwa drum, alafu tunacheza cheza, tunapiga piga. Tuko sawa kweli? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unaona maneno ya Mungu ni tofauti. Vile Mungu anaona si vile binadamu anafanya nini? Na kwa sababu lazima tuwe na akili kama ya Mungu. Vile sisi tunaona vitu si vile wengine wanaona. Tukikubaliana hapo basi itabidi tufanye kazi ya Mungu vile Mungu ametuita. Kwa hivyo huwezi kuamini Yesu kama wewe mwenyewe hujiamini. No, huwezi bwana. Mpaka ujiamini kwanza, uamini vile uliumbwa ndivyo ulivyo, uamini kila kitu uko nacho ndicho Mungu alikupa, uamini ya kwamba wewe ni mrefu, ukubali urefu wako, uamini wewe ni mfupi, ukubali ufupi wako, uamini ya kwamba mahali ulifika ndio uko hapo. Ndio sasa ukijiamini na ujue kwamba wewe si mimi na mimi si wewe, lakini wewe huwezi kuendelea bila mimi na mimi siwezi kuendelea bila wewe, lakini wewe si mimi na mimi si wewe. Umenielewa kweli? Sasa kama mimi si wewe na wewe si mimi, unapigana mimi vita sababu gani? Oh, umeshindwa kujibu, sio? Mimi si wewe na wewe si mimi. Tupo tunapigania nini? Hakuna. Sasa mbona nikupigana na wewe? Si unaona kuna kasoro na mimi? Ninapigana na wewe na wewe si mimi na mimi si wewe. Sasa ukielewa wewe si mimi na mimi si wewe, hutakuwa na haja ya kutesa mwenzako, kumfanyia chuki, umuue, umtusi, kwa sababu yeye si wewe na wewe si yeye. Ukielewa hapo, ukubaliane ya kwamba Mungu vile alikuumba hakuna kasoro. Vile ulivyo ndivyo alitaka uwe hivyo, na vile ulivyo uko special kuliko hata huyu mwingine, lakini mwingine ako special kivyake na wewe uko special kivyako. Kwa hivyo ukijua nyinyi nyote ni special, kila mtu kivyake, hakuna haja ya kuonea mama huyu wivu. Kwa hivyo kama ulikuja hapa kutufanyia madhara, ndio ionekane mama ametukosea, na kuambia shikilia. Huko Tiriki kwetu tunakuanga ni mbiring'ong'o. Wanaua ile nyoka kubwa inaitwa cobra, alafu wanasiaga inakuwa unga, alafu wanaenda wanachukua inyambu, wanasiaga inakuwa unga, wanakuwekea kwa chakula, alafu wewe unakula, hukufi hapo, unakuwa tu, unakuwa tu, unakuwa tu kidogo kidogo kidogo, unakuja tu unakufa. Na utakufia kwingine. Hamna watu wa mbiring'ong'o hapa? Kama wako hapa, nawaambia mkono wako leo ni kuokoka. Yesu anakupenda, ameshajua ulikuwa unasiaga mbiring'ong'o, lakini leo anasema, "Leo ni siku yako, mtoto wangu, wacha." Tena hapigani na wewe, anakuita tu kwa roho safi.